Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu wapendwa, ndugu Waislamu, baada ya kurejesha shukrani kwa Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kila mmoja wetu kurejesha shukrani ambaye ametupatia uzima ikawa tunatembea. Ni wajibu wetu kurejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tutaanza katika Sura Tauba, ikiwa sijakosea, aya ya 51. Mola mwenyewe ameeleza akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea aya kama hii na ina mazingatio makubwa sana kwa wale wenye vilima vya akili na kwa wale wenye akili, wale wanaomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala wanaelewa umuhimu wa aya kama hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, qul, sema ewe Muhammad, lan yusibana, hakuna litakalotupata sisi, illa ma kataba Allahu lana, ila jambo kama hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliandika kwetu sisi. Hakuna kitu chochote ambacho kitakwenda kumpata mwanadamu katika hii ardhi ila lile jambo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliandika. Ikiwa leo tutamwona mtu amekatwa mguu, tujue mtu kama yule amekatwa mguu kwa sababu Allah ameliandika hilo jambo, na kule kukatwa mguu ni mtihani katika mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo utatoboka jicho, jicho lako litatoboka, basi ujue ni mtihani utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola jambo kama lile amekwenda kuliandika, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya upendo na waja wake ama wanadamu, viumbe vyote ambavyo viko, Mola ana mapenzi na viumbe kama hivi. Na kawaida Mola Subhanahu wa Ta'ala akipenda viumbe huwa anawaonja. Ndio maana Mtume akasema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, pindi akipenda Mwenyezi Mungu watu huwaonja. Na katika maonjo ambayo Mola huwaonja wanadamu ni kule kupatwa na matatizo, mitihani kama hii, mitihani ya kukatwa mguu, mitihani ya kwenda kupatwa matatizo mbalimbali kama hii. Kwa sababu gani? Huwa maulana, yeye ni Mola wetu. Mola wetu anafanya anachokitaka. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu wategemee waumini, wale ambao ni waumini. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumza na wale wenye imani, anazungumza Kama yule humwambia Mwenyezi Mungu, huu mtihani ulionipatia ni mdogo, nipatie mtihani mkubwa. Ukiona mtu amepatwa na mtihani alafu anamuomba Allah ampatie mtihani mkubwa zaidi, ujue huyu amekwenda kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomteremsha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipokuja duniani akatuelezea sifa za wenye kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao mambo yao wanamtegemeza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amekwenda kutueleza, kuna baadhi ya mambo amekwenda kutuambia kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Umar asema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema lau annakum, lau hakika nyinyi, tatawakkaluna ala Allahi, mwategemea juu ya Mwenyezi Mungu, mwatawakkali juu ya Mwenyezi Mungu. Ibn Umar, kwamba Umar anatuambia amemsikia Mtume akisema lau hakika nyinyi mwatawakkal juu ya Mwenyezi Mungu, munamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ameumba kila kitu, haqqa tawakkulihi, haki ya kumtegemea, la razaqakum, angeliwaruzuku nyinyi, angewapatia riziki nyinyi, kama yarzuqu twaira, kama anavyowaruzuku ndege, kama anavyomruzuku ndege. Bwana Mtume anasema lau ingelikuwa sisi twamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yetu ambayo yanatupata na yale mambo ambayo tunayatafuta, lau sisi ingelikuwa tunamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, Mola angelitupatia riziki kama namna anavyomruzuku nani? Ndege. Ndege ni kiumbe mdogo sana. Tunapomtazama kwa wale ambao hawamkubali Allah ama hawamtambui Allah, wanaweza kumdharau. Nyumba ya ndege kunaponyesha mvua, ndani kunaingia maji, lakini ndege kama huyu ni mdogo, lakini ndege huyu namna anavyomtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, imani yake inamwambia ninapotafuta chakula Mola atanipatia. Na ndege kama huyu utamuona atatoka kwenye nyumba yake, ni kwamba anatoka nje na Mola anampatia riziki mnyama kama huyu. Chungu ni mnyama mdogo sana, lakini angalia udogo wake Mola amemuumba. Unapotembea utamkanyaga mnyama kama yule, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anampatia chakula kwa sababu mnyama kama yule anamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume anatuambia lau ingelikuwa sisi tunamtegemea Allah haki ya kumtegemea, angelituruzuku sisi kama namna anavyoruzuku nini? Ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitwana. Ndege kama huyu anatoka nyumbani hali ya kuwa ana njaa, atatoka nyumbani ana njaa. Na ndege kama huyu anatoka anakokwenda, akifika sehemu Mola Subhanahu wa Ta'ala anampatia chakula, na yule ndege ikiwa ana watoto anabeba chakula na anawapatia watoto wake, na watoto wanakula wanashiba. Mnyama mdogo anakula anashiba, na anaposhiba vile vile anabeba chakula anawapelekea watoto, na watoto wanakula na wanashiba na wanalala. Angalia udogo wa ndege kama huyu. Na hii ni mifano ambayo ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ambayo anatufundisha sisi ambao tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi ambao tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumeelezwa namna ya kumtegemea Mola Wale Waislamu ambao katika Waislamu waliopigana vita vya Uhud, baada ya kupigana vita vya Uhud, baadaye kuna watu ambao waliwaletea habari wakiwaambia Abi Sufyan amekuja na jeshi, na jeshi hili ni watu wengi, waogopeni, msipigane na hawa watu kwa sababu wamekuja kwa wingi. Hawa watu ambao wanawaelezea waumini ni watu ambao nyoyo zao zimesusua, hawana imani kuwa Mola atakwenda kuwatetea. Watu kama hawa walipoambiwa maneno kama haya, walisema maneno yao, wakasema qalu inna nnasa, hakika watu, qad jama'u lakum, hakika wamekusanyika kwenu nyinyi, fakhshawhum, waogopeni wao. Walipowaambia kwamba waogopeni wao, fazadahum imanan, wakawazidishia wao imani. Kule kuwaambia watu wamekusanyika kwa ajili yenu, hayo hayo maneno tu, imani zao zimezidi. Hawakuogopa, bali imani zao zimekwenda kuzidi. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, atutosha sisi Mwenyezi Mungu na neema ya mwenye kutegemewa ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Mola anatutosha sisi, na Mola ndiye ngao yetu, Mola ndiye kinga yetu, Mola anatutosha, na neema ya mwenye kutegemewa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnatuambia watu wamekusanyika kwa ajili yetu, mnatia hofu kwenye nyoyo zetu, lakini imani zetu ni kwamba Mola ako pamoja na sisi, na hata watu wakija kupigana na sisi, sisi tutawashinda, kwa sababu sisi tuko pamoja na nani? Mwenyezi Mungu. Ile imani imezidi mpaka imefikia mahali Waislamu hawaogopi kitu chochote, kwa sababu wanajua Mola Subhanahu wa Ta'ala ako pamoja na wao. Tumwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi makafiri walipopanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikwenda nyumbani kwa Mtume, waliizunguka nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo lao kuizunguka nyumba ya Mtume, wanataka kumuua Bwana Mtume Muhammad. Na kwa kisa, kwa historia ndefu, Mtume alipokuwa ndani akamwamrisha Sayyidina Ali alale juu ya kitanda, na Sayyidina Ali amelala juu ya kitanda cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alitoka alishikana na Sayyidina Abi Bakr, ikawa wameenda, walipofika sehemu wakaingia kwenye pango, na walipoingia kwenye pango makafiri, kabla ya kutoka Mtume, Mtume aliwasomea dua pale nyumbani, yale macho yao yakapofuka, yamepata usingizi, wakalala hali ya kuwa wamesimama. Mtume wakati alipotoka, na inasemekana siku hiyo hata Ibilisi laanatullahi alayhi hajawahi kulala, lakini siku kama hiyo ameweza kulala kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotoka akawatazama, akawaangalia. Ilikuwa Mtume ana uwezo kumaliza, lakini Mtume alitoka, alishikana Sayyidina Abubakar, wakaendelea wakatembea. Walipofika kwenye pango wakaingia. Wakati wale makafiri walipofungua macho kuingia nyumbani, wakamkuta Sayyidina Ali. Walipomuuliza akamwambia Mtume, akamwambia Mtume alitoka, na ikawa makafiri wanamtafuta Mtume, ikawa wanakimbia mpaka yasemekana Mtume na Sayyidina Abubakar walipoingia kwenye pango, makafiri walikuja nje. Sayyidina Abubakar ikawa anamuuliza, ya Rasulullah, ikiwa hawa makafiri mmoja wao atachungulia, si ndio atatuona? Mtume akamwangalia Sayyidina Abubakar Allah ako pamoja na sisi. Ni mimi na wewe, lakini watatu wetu ni nani? Ni Allah. Na Allah ndiye atakayetuokoa. Wale wana uwezo wa kuangalia chini na wakiangalia hawawezi kutuona, kwa sababu Allah ana uwezo wa kupofua macho yao na yasiweze kutuona sisi. Kwa hiyo maneno kama haya ni maneno ambayo lau mtu atayafanyia kazi basi atafaidika. Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waumini katika aya yake alisema, innamal mu'minuna, hakika waumini, alladhina, ni wale ambao kwamba idha dhukira Allahu, pindi akitajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na nini? Na hofu. Huingiwa na hofu. Hofu, yani nyoyo zao zinaogopa kwa kumwogopa nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo zao zinaingiwa na hofu, haswa pale zinaposomwa aya za adhabu. Mnajua kwa nini Qur'ani inaposomwa hapa watu hawalii? Mnajua kwa sababu gani? Mtu inawezekana anasoma kwa sauti nzuri na watu huku nyuma hata hawana uoga, hawana hofu, kwa sababu ile Qur'ani haiko kwenye vifua vyetu na hatuelewi maana ya Qur'ani, tafsiri hatufahamu na maana yake hatuelewi. Ingelikuwa tunaelewa aya zinaposomwa hapa, hizi aya zinasomwa na zinaelezwa adhabu, ungeliona waumini walioko nyuma utawaona ni wenye kulia. Lakini wanaomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanaoifahamu Qur'ani, inaposomwa Qur'ani zile nyoyo zao huingiwa na nini? Na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi zikisomwa juu yao aya zake, pindi zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imanan, huwazidishia wao imani. Aya zinaposomwa imani huwa inazidi. Na ndio maana hapa msikitini lau imamu ataanza kusoma Suratul Baqara, akisoma ikifika mahali watu wataanza kulalamika, na baada ya kumaliza na shekhe, bwana vipi wewe unasoma sura mrefu sana, sura yako ni ndefu sana, kwa sababu ile Qur'ani inasomwa lakini haingii wapi? Kwa moyo. Lakini wenye imani, Qur'ani inaposomwa ile imani inazidi mpaka inawapelekea hawana habari na mambo ya nje. Wao fikra zao, viungo vyao vinawaambia mko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na viungo vyao na nyoyo zao zinapowaambia hivyo, hawana habari na mambo ya duniani. Itakuwa wao ni kama ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala ako mbele yao na wao wanamuona nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile imani inazidi kwenye nyoyo zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wanatawakkal, na juu ya Mola wao wanategemea. Hawa walioamini imani zao zote, maisha yao yote wamemkabidhi nani? Allah. Mambo yao wanamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye atamtegemea Mola katika maisha hawezi kupata shida. Na tutawapigia mfano wa Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim, tunaeleza matukio kama haya kwa sababu tuwe na mazingatio. Tunachokieleza ni mambo ambayo yamekwenda kutokea na ni mafunzo Allah anatufundisha. Nabii Allah Ibrahim, wakati watu wake wanaabudu masanamu, ilifika siku ya sherehe, wakamwambia Nabii Allah Ibrahim, twende tukasherehekee, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim ilikuwa akimwambia baba yake kuwa kuna Mola, Mola huyu ambaye ninasema ni Mola mmoja, ni Mola ameniumba mimi na amekuumba wewe.
Na Mola wetu ni mmoja, lakini ikashindikana mpaka ikafika siku ya sherehe, ikawa wamwambia twende tukasherehekee. Nabii Allah Ibrahim alikataa, aliwaambia mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa. Na Nabii Allah Ibrahim si mgonjwa. Na hii sehemu katika maelezo inasemekana Nabii Allah Ibrahim hakusema uongo, ilikuwa maneno haya lengo lake ni kuwaokoa wale watu. Watu walipotoka, waliporudi, kabla hawajakuja, Nabii Allah Ibrahim akachukua shoka na amekwenda kwenye lile jumba akavunja masanamu yote, akabakisha sanamu moja, yule mkubwa wao akachukua shoka akaliweka kwenye bega lake. Nabii Allah Ibrahim akatoka kwenye lile jumba. Watu walipokuja wakaona masanamu yote yamekwenda kuvunjika ila sanamu moja. Watu wakaanza kuulizana ni nani amefanya matukio kama haya. Kuna wale wenye akili wakawaambia, kuna kijana anaitwa Ibrahim anadai ana mola yasiyokuwa haya masanamu yetu, muiteni. Wakamwita Nabii Allah Ibrahim, na kuja pale Nabii Allah Ibrahim akaulizwa, ni nani amefanya kazi kama hii, kazi ya kuvunja masanamu? Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu ni mtume mwenye busara, mwenye akili, akawaambia muulizeni huyu sanamu huyu, kwa sababu yeye anabeba shoka na yeye ni kiongozi hapa, muulizeni aliyekuja kuvunja haya masanamu ni nani? Wale wenye akili wakafikiria, wakajua hapa tukimuuliza sanamu hatotoa jibu. Walichokifanya ni kumuita, kwamba ni kuambia wakusanye kuni na wamchome Nabii Allah Ibrahim. Wakakusanya kuni, na baada ya kukusanya kuni wakataka kumchoma Nabii Allah Ibrahim. Katika maelezo inasemekana Nabii Allah Ibrahim ilikuwa amesoma dua kama hii akisema, Allahumma anta alwahidu fi samai wa ana alwahidu fil ardi laysa ahadun ya'budaka ghairi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Akimwambia Mola hasbi Allah, akisema hasbi Allahu, Mola ananitosha mimi, wa ni'mal wakil, na neema ya mwenye kutegemewa ni nani? Allah. Aliposema maneno haya, Mola ameuamrisha moto akisema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Mola alitoa amri kuambia moto kuwa amani tena uwe baridi juu ya nani? Ya Ibrahim. Na moto haukuweza kumchoma Nabii Allah Ibrahim kwa sababu Nabii Allah Ibrahim amekwenda kutegemeza jambo lake juu ya nani? Juu ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo. Yeyote ambaye ana shida, yeyote ambaye ataka kuokolewa katika dunia, basi ategemeze jambo lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah hapa nitakoma. Ikiwa nimekosea, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki itokayo kwa Allah, ila yale ambayo nimekwenda kuwakumbusha tuyafanyieni kazi ili tufaidike duniani, na tutakaposimama mbele ya Allah pia tufaidike. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala